Yesu asifiwe sana. Amen. Ni siku nyingine tena, leo ni siku ya mwisho kwetu hapa Lindi kwa wakati huu. Dada uliyetoa ushuhuda, hongera sana. Kuna maombi yanaitwa prayer marathon. Umeshawahi kuyasikia? Hajakwambia uje uyafanye, yatakusaidia. Kwa sababu nimependa ujasiri wako, kama umesema siwezi kuomba lakini najitahidi, na kweli ulikuwa unajitahidi, tulikuwa tunakuona unajitahidi. Kwa hiyo inamaanisha ukijua zaidi, ukaendelea zaidi, ukakua zaidi, neno la Mungu ukalifanyia kazi, utafika mbali. Na unaongea vizuri kama mhubiri tu. Amen. Yes, kwa hiyo ukimaliza, hebu chukua zile muombe akupe namna ya kuomba maombi ya prayer marathon, omba, jielezee, sema mimi ni yule dada nilitoa ushuhuda kule Lindi. Tutakutumia maombi alafu anza kufanya. Usiogope chochote. Yes. Haleluya. Tunaendelea na somo letu ambalo tulianza nalo siku ya jana. Lilikuwa na nasemaje, wana wa Mungu? Kichwa chetu kilikuwa kinasemaje?
Kuwa na upendo binafsi na Yesu.
Kuwa na upendo binafsi na Yesu. Tulianza siku ya jana, leo tutaendelea. Tutaendelea kwa wewe ambaye jana haukuwepo. Ili somo bado lipo kwenye channel yetu ya YouTube inaitwa Anointed Room Ministry. Nenda kaangalie Prayer Gathering Lindi Day 1. Nenda kalisikilize kwa sababu hatutarudi huko, ila tunaamini tutaelewana jinsi tunavyoenda. Kuwa na upendo binafsi na Yesu ni kitu ambacho jana tulikwambia Mungu anakitamani. Mungu amekuleta duniani, anataka wewe na yeye muwe na mahaba, mpendane. Anasema yeye ni Mungu mwenye wivu. Maana yake nini? Hataki umpende mwingine. Anataka ule moyo wako wote uwe kwake. Ndio maana anasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Sitamani huu moyo umpe mtu mwingine, umpe Mungu mwingine. Huo moyo wako wote na utaka kwangu. Na yeye pia amemuumba mwanadamu kwa sababu anampenda. Kwa hiyo anataka kuwa na two way love. Kuwa na upendo wa pande mbili, kuwa na mahaba. Yeye anavyokupenda na wewe umpende. Na ndio maana jana tulisoma kwenye Yohana 3:16. Tusomee hapo haraka haraka. Kwa maana
Tasoma Yohana 3:16. Neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Jana tulikwambia Mungu kuonyesha upendo wake kwa mwanadamu alitoa. Unajua hakuna upendo bila kutoa. There is no love without giving. Mtu yeyote anayependa lazima atoe. Utatoa chochote. Kwa Mungu kuelezea upendo wake kwa mwanadamu alitoa. Alitoa nini? Alimtoa mwanawe pekee, nani? Yesu Kristo, ili kila anayemwamini asipotee. Kwa Mungu alipomtoa Yesu Kristo alitaka mwanadamu ampokee. Anapompokea manake sasa anarudisha upendo kwa Mungu. Na ndio nia yake. Tulikwambia kama umefuata kwa Yesu, umekuja kwa Yesu kwa sababu unaogopa ziwa la moto, nenda kajitafakari zaidi. Kwa sababu ukija kuambiwa kwamba ziwa la moto aliko tena, unaweza ukamwacha Mungu. Lakini njoo kwa Yesu kwa sababu unajua ninatakiwa nipendane naye. Katika kupendana na Yesu mambo mengine yote huko yatakaa kwenye nafasi yake. Lakini wewe unatakiwa utafute kujua, utafute kuyafanya mapenzi, utafute kuweka upendo wako na Mungu ukae vizuri. Mungu anataka umpende. Jana tulisema tutaangalia unampendaje huyo Mungu. Lakini jana pia tulikuacha na maswali 10. Mmetathmini? Wangapi wamejitathmini? Wow. Umepata pasenti ngapi dada mwimbaji? 26%. Oh. Lakini nimefurahi kwamba umejikagua. Kwa hiyo umeona sehemu za kufanyia kazi. Ehe. Dada pale umepata asilimia ngapi? Mwenye miwani. Ambaye unaifanya huko busy unasoma. 40%. Na dada unayefuata?
Sijafanya.
Sijafanya. Hujafanya au ndio ulikutana na habari za ukashindwa kufanya? Sasa unaona mambo ya Mungu, unatakiwa uyafanye mambo ya Mungu kwanza. Unaona upendo wa Mungu unavyokuja, hilo somo zuri sana. Upendo wa Mungu hauangalii mazingira yakoje. Yaani wewe unatakiwa ufanye cha Mungu kwanza.
Uhakikishe umefanya cha Mungu kwanza. Hata kama umeambiwa kuna ajali imetokea, ngoja cha Mungu kwanza. Unaona jana kuna swali la pili, nafikiri lile swali la pili lilikuwa nasemaje lile? Ni swali la pili. Vipaumbele. Hem, sema hilo swali.
Je, vipaumbele vingine vipo nyuma ya upendo wangu mimi na Yesu?
Unaona vipaumbele. Vipaumbele maana yake vile priorities. Yaani cha Yesu kinatakiwa kikae mbele, haijalishi mazingira. Unasikia dada? Yaani cha Yesu kinatakiwa kikae mbele, haijalishi mazingira. Mtoto anaumwa, mume amepata ajali, wifi amepata ajali, kuna kitu kimetokea huko. Kama una assignment ya Yesu inatakiwa ifanywe, fanya hiyo kwanza. Kwa nini? Kipaumbele namba moja kinatakiwa kiwe Yesu. Sasa hapo inakuonyesha tu kwamba wewe kipaumbele namba moja sio Yesu. Familia. Kwa hiyo unatakiwa ufanyie kazi hicho kitu. Yaani ufanyie kazi mpaka uhakikishe humu ndani ya moyo wako sasa ni Yesu ametawala. Kwa sababu Mungu anaweza akakuletea jaribu lingine kukupima kama umevuka hapa. Sasa wewe kaa tayari kwamba umwambie Yesu, hapa nimevuka. Hiyo kazi ni ya kwako. Dada pale umenyoosha, wewe ni asilimia ngapi umepata? 46. Okay. Mwingine nani amefanyia kazi? Dada pale mpe mic. Wewe ni asilimia ngapi?
76.
Umejitahidi.
Correct, lakini nimetafakari. Sijui kama niko exactly right, lakini nimejitahidi kutafakari.
Tunaamini Roho Mtakatifu amekusaidia. 76. Umejitahidi lakini sio nzuri. Tunatakiwa tufike kwenye 100. Si ndio? Kwa kama umejitafakari ukaona kuna sehemu kabisa inatakiwa ifanywe kazi, yaani usisubiri kesho. Jana ile ile unaanza kufanyia kazi sehemu ambazo unaona hizi hapa mimi nimelegea. Kila sehemu unatakiwa upate 10. Unaanza kuhusu maisha yajayo pamoja. Wewe ulipata ngapi hapo? 5. Kwa hiyo bado una mashaka na Yesu. Au unamtaka Yesu kwa seasons. Maana hii ndio unaanza kuhusu maisha yajayo pamoja na Yesu. Yaani hii ndio unatakiwa ibebe haya maswali yote 10. Kwa sababu mwisho wa siku tunaangalia kule tunakoenda kwenye uzima wa milele. Na ndio maana hili swali. Sasa kama umwangalie Yesu ili upate uzima wa milele, sijui unamwangalia ili upate kitu gani? Kwa kwenye hili swali unatakiwa upate 10. Yaani unatakiwa upate 10 ya 10. Bila mashaka yoyote. Kwamba nimemkamata huyu Yesu, ninajua kabisa akija kuchukua kanisa mimi niko. Ninaenda naye mpaka kule mwisho. Haleluya. Yes, kwa hiyo unatakiwa maisha yako yajayo uwaze huko na Yesu. Namba 2 tulisema kwa wale ambao hawakuwepo. Je, vipaumbele vingine viko nyuma ya mahaba yako na Yesu? Hem, tusomee Mathayo 6:33. Hapa naona wengi sana watakuwa wamepata chini ya 5. Dada uliyepata 76 hapo kwenye hili swali umeweka ngapi? 9. Kabisa. Wow. Amina. Hem, tusomee Mathayo 6:33.
Tasoma. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Yes. Yaani hiyo ndo maana ya hili neno hapa. Mtafute kwanza Yesu na haki yake. Vingine vyote ni ziada. Unachotakiwa ni kuhakikisha Yesu na wewe na Yesu mko vizuri. Mengine yote yana majina yake yote hapa duniani ni extra. Biblia nzuri sana. Ni ziada. Hata kama unaona maisha ya mtu yako hapa ni ziada. Maisha ya mtu haya yanaenda kuondoka bado ni ziada. Hebu mtafute kwanza huyu Yesu. Hayo mengine yote ni ziada. Kwa hiyo jitafakari hapa. Jitafakari mpaka uhakikishe unapata 10. Hata dada mwenye 9 jitahidi. Kuna kitu kimoja hapo, kwa hiyo sio ni mume au ni mtoto au ni nani, mweka kipaumbele hapo. Swali la tatu nikwambia, unapenda kutumia muda mwingi na Yesu? Ndani mwako unasikia unatamani, yani kila saa unatamani tu niwe nazungumza naye, niwe naye karibu, nimuulize maswali. Hiyo kitu unaisikia huko ndani mwako?
Yeremia 29:13, hebu tusomee.
Yeremia 29 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
Kwa moyo wenu wote. Hapa amezungumzia moyo wote. Yaani moyo wako wote, maana yake ni 100% yote umtafute, ndio maana yake hapa. Swali la nne tulikwambia, kikusumbui wengine wanachofikiria kuhusu mahusiano yako wewe na Yesu. Ndugu, jamaa, marafiki wakisikia umeokoka, wakisikia una Yesu, wewe akikusumbui, una msimamo? Una msimamo kwamba nitaendelea na huyu Yesu hata kama watu wanasema vingine. Hem, tusomee Galatia 1:10.
Galatia sura ya kwanza mstari wa 10. Maana sasa je, ni wanadamu ninaowashawishi au Mungu? Au nataka kuwapendeza wanadamu? Kama ningekuwa hata sasa nawapendeza wanadamu, singekuwa mtumwa wa Kristo.
Chukua hilo neno. Hilo neno liandike. Siku ukikutana na hii changamoto, rifaa hii. Unayemwangalia sio mwanadamu, ni Mungu. Kwa hiyo hawe mwanadamu wa aina yoyote, awe ni baba, mama, mtoto, shangazi, bosi, yeyote yule. Mwisho wa siku tunatakiwa tumwangalie Mungu, sio mwanadamu. Kwa hiyo kisikusumbue wewe mahusiano yako na Yesu kwamba watu wengine hawayaelewi. Watakuwepo. Watakuwepo kabisa. Ambao hawaelewi watakuwepo, lakini una msimamo kiasi gani? Wana wanaofuatilia sisi ni mashuhuda, huwa tunapenda kuwaambia shuhuda zetu. Haikuwa rahisi rahisi tu kwamba ndugu jamaa na marafiki wakukubali. Mpaka leo kuna wengine wakubali huyu tu anakuwa tunamuona kabisa amekuwaje kuwaje saa hizi mtumishi amesimama madhabahuni na anaomba vitu vinatokea. Huyu tulimvalisha kabisa nepi. Anakuwa tunamuona. Imekuwaje kuwaje? Yani hawaelewi yani kwamba haya mambo yanakuwaje kuwaje. Yanakuwaje kuwaje? Na wengine wanajaribu kukudiscourage. Mimi wakati naanza utumishi, kaka zangu mimi ni last born, kwa hiyo labda anaonekana ni kaka si ni katotototo tu. Wengine wote ni wakubwa wakubwa. Mungu ananiambia acha kazi, funga biashara. Naacha kazi, nafunga biashara, njoo unitumikie. Wanashangaa, umechanganyikiwa ni kitu gani? Hapo tayari wanawaza isije ukaenda huko maisha yakakushinda, sisi ndio tuweze kupata mzigo. Kuna namna tu mtu unawaza kibinadamu. Huyo Mungu aliye ule sema umemsikia, umemsikiaje sikiaje huyo Mungu? Ni kitu ambacho watu hawaelewi. Maana hiyo ni kwamba mimi nisingekuwa na msimamo, nisingekuwa hapa. Nisingekuwa hapa. Kwa sababu watu wanakuja kabisa ile kwa msimamo kabisa, haiwezekani, haiwezekani. Haiwezekani. Lakini sio mwanadamu uliyemwangalia, Mungu umemsikia wewe mwenyewe. Kuna namna hata ukisema unajitahidi kumuelezea mtu, we sipendi kujielezea kwa watu kiasi hiko. Hawatakuelewa. They will not. Utaelezea, unajua nilikuwa nimelala nikasikia sauti inasema hivi. Sauti. Na hapo kwanza unaweza kuangalia na background yenyewe ndio hiyo ya Ukatoliki. Roho Mtakatifu, labda kama unaanza kumsikia sikia saa hizi baada ya kupita pita kwenye semina mbalimbali. Huyo Mungu umemsikiaje sikiaje anaongea? Afu Mungu gani huyo anakuambia eti uache kazi, uache na biashara, uje unitumikie? Wanaweza wakatolea kaleta na reference kabisa za watumishi ambao wanafanya kazi kabisa, yule pale mbona ni mtumishi lakini ana biashara, anafanya na kazi. Utaanza kumuelezea kwamba unajua tumeitwa tofauti. Tofauti aje? Unazidi kufanya mambo yanakuwa complicated. Ni bora tu uamue kwenda na msimamo wako. Mwisho wa siku saizi wanakuja wengine, wanakuja naomba mniombee mtoto yuko na changamoto hii. Tena wewe ndio unategemewa hata kwa ushauri na vitu vingine. Si God. Muda uwaga unatoa majibu kwa vitu vingi sana. Time. Tembea na hiyo, tembea nayo kwamba kuna muda utafika.
Hata usipofika. Hata usipofika, maana isije hicho nacho ni kikao kigumu sana kwako, unakaa unasubiria muda utafika lini. Unaanza kumdai Mungu, kwani ule muda utafika lini? Hata usipofika ni sawa. Lakini wewe tembea ukijua kabisa ninaenda kwenye njia hii, nina uhakika nayo. Hata kije kitu gani kinitoe. Sio baba, sio mama, sio kaka, sio dada, sio mtoto, sio bosi, sio yoyote yule. Chochote kile hakina nafasi kwangu. Tumeelewana wana wa Mungu? Yes. Swali linalofuata ilikuwa how is your chemistry with Jesus? Bondi yako wewe na Yesu ikoje? Huwa unatamani muda ufike ili uingie kwenye faragha na Yesu? Yaani kuna saa labda umeajiriwa alafu unatamani nikifika nyumbani niombe. Unasikia hiyo raha, unatamani, yani you're looking forward kwamba nifike nianze kuingia kwenye maombi. Au kuomba kwako imekuwa kero. Yaani unatamani hata sisi tukiomba kuna unatamani watumishi siwamalize tuondoke. Au ukiomba unaomba tu 1 2 3 4 5, amen, dakika 5 umeshamaliza maombi yote. Si mko watu hapa mnaombaga dakika 5 umemaliza. Afu Yesu anakuambia nataka muda wako mwingi, karibia wote. Unampa dakika 5. Lakini wewe unaweza ukakaa na partner wako, unaweza kukaa na mume, mke, boyfriend, mchumba, girlfriend, and you will spend the whole day. Mmekaa tu siku nzima pamoja, mnaongea, mnacheka. Hapo Mungu akiangalia anaona wivu. Jamani, mimi si ndio ningekuwa nimekaa pale. Huu muda ningekuwa nimepewa mimi. Haya mahaba ningekuwa nimepewa mimi. Mungu anatamani, ana hiyo desire. Yesu asifiwe sana. Swali lingine tulikwambia huwa unatamani. Have you let go of your past? Mahusiano yako. Unajua kuna watu mliwezekana mlikuwa kwenye mahusiano yakawapeleka. Mara nyingi kuna kitu kinaitwa first love. Wengi waga wanashindaga kuwasahau first love kwa namna ya duniani tu. Sasa moyo wako, hili swali nikiliweka kwa urahisi ni kwamba umo kwenye moyo wako umo kuna mtu yumo, yaani hata kama ni wa nyuma huko, au umemtoa alafu ukaja ukamweka Yesu hapo. Swali lingine, unatamani kuwa na Yesu tu zaidi ya mwingine yoyote? Yaani kila saa unatamani tu kuwa naye, una shauku kila saa unatamani kuwa na Yesu, kusemezana naye, kumsikia hata akikusemesha. Yaani yeye ni namba moja kwako. Swali la 9 ilikuwa umeshakaa na yeye katika shida na raha bila kumwacha kwa upendo ule ule. Yaani huko unapitia shida, lakini Yesu bado umemng'ang'ania hivi na upendo haujashuka, uko vile vile. Lilikuwa swali la kujitafakari. Uliandika ngapi?
Sifuri.
Sema kwa sauti, haujakusikia.
Zero.
0.
Kwa kipindi cha nyuma zero, yaani iko half half hivi, ila nikitafakari kipindi hiko cha nyuma, maana nilisimamaga nikaanguka. Kwa hiyo inawezekana ni shida au raha zilitokea pale, kwa hiyo nikaona
Ulisimama ukaanguka. Kwa hiyo kuna vitu viliingilia hapo katikati.
nikajinyoosha.
Ukamwacha. Ukasema ngoja ni kwanza nisubiri. Unamwambia Yesu kaa hapo, kaa hapo, kaa kitako hapo. Ngoja kwanza nikashughulike na hili.
Eh,
Ehe. Wakati Mungu anachotaka ni kwamba kuna lile. Yesu yani unamnyokea kuna lile, lakini mimi nimekuja kukumbatia. Mkumbatie. Acha yale kule yatokee, wewe mkumbatie tu Yesu. Mkumbatie tu kwa nguvu, usimwache. Alafu utaona kinachotokea kwa yale. Haya yanaitwa ni maarifa tu. Ni maarifa tu. Sasa hizi umejifunza, si ndio? Tunaamini itapanda hiyo zero.
Itapanda.
Itapanda. Amina. Sasa katika shida na raha Yesu anataka usimwache, mshikilie. Usiwe mtu wa mapenzi kama watu wa duniani wanaangalia. Jana tulitoa mfano hata tu mapenzi ya mume na mke. Hauwezi kuingia kwenye ndoa kwa sababu nje ya upendo.
Ukiingia kwenye ndoa kwa sababu nje ya upendo, ile sababu ukiondoka unaweza kabisa kumwacha huyo mtu. Umeingia kwa sababu ya miemuko, alafu ikashindikana huko ndani ya ndoa, utamwacha uende ukatafute mwingine. Umeingia kwa sababu ya pesa, pesa zikakata ghafla, utamwacha. Lakini upendo unatakiwa kukiingize huko. Swali la mwisho tukwambia, unajiona uko salama katika mahusiano yako na Yesu na unaamini kwamba hata kuumiza? Do you feel secured? Unaona uko salama kwa Yesu? Sasa kama umejikagua umepata hizo marks ulizozipata, nenda kafanyie kazi. Ndio maana Yesu anaachilia neno hili, anataka ukafanyie kazi. Nenda kimoja baada ya kingine, uone kabisa ni kimoja baada ya kingine. Unajua kama darasani unapokuwa darasani kwenye mtihani, nenda, yani usifanye mambo haraka haraka, nenda kakae kabisa, Roho Mtakatifu akusaidie. Mwambie Roho Mtakatifu, niko hapa, niko hapa, naomba unisaidie. Kaa. Alafu anza kimoja baada ya kingine. Weka mikakati kwenye hili la kwanza, natakiwa nifanye nini? Tafuta. Yaani hapo tunaamini ukienda kimoja baada ya kingine utajaza notebook. Kama ulikuwa hujui, andika la kwanza hapo juu. Swali la kwanza andika hapo cha. Alafu anza kushuka hapa. Mimi kinachonishinda hapa ni hiki, hiki, hiki na hiki na hiki. Ili niweze kukishinda hiki, natakiwa nifanye hili, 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 hili na hili. Shuka hapo, shuka, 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 nenda la pili, shuka, nenda la tatu. Alafu anza kufanyia kazi moja baada ya lingine, kwa kumaanisha kabisa, mwana wa Mungu utakuja na ushuhuda.
Amen. Amen.
Utakuja na ushuhuda. Yesu asifiwe sana. Yes. Kwa hiyo tunaendelea kutoka hapo. Kitu ambacho Mungu anasema watu wengi sana, ili neno ameliachilia mwenyewe, watu wengi mno wanasema wanampenda Yesu, lakini sivyo. Wanakiri hapa, Bwana Yesu asifiwe, naitwa nani, nimeokoka, nampenda Yesu. Yaani hilo neno linatoka tu kinywani, sio moyoni. Anasema wengi sana wanadai wanampenda Yesu, lakini kiuhalisia wako mbali mno. Wako mbali naye mno. Kuna wanaompenda Yesu kwa sababu ya mazuri kwenye maisha yao. Lakini Yesu haumpendi kwa sababu amefanya mambo mazuri kwenye maisha yako. Unampenda katika hali zote. Sasa watu wengi sana wanampenda Yesu kwa mazingira, conditions. Mungu ulinipa hiki, Baba nakushukuru, asante umenipa hiki. Nakupenda. Wewe mpende hata wakati unalala na njaa. Mwambie Mungu, asante, sina chakula, lakini nakupenda wewe, bado ni Mungu kwangu. You are my God and I love you. Mpende hivyo hivyo. Unapitia kwenye hali ngumu, kwenye adha, kwenye masumbuko, kwenye matatizo, mpende hivyo hivyo, upendo wako usishuke. Tena amesema huwa anaachilia majaribu kwa watu wengi sana na wanashindwa hayo majaribu. Amesema watu wengi sana ninawajaribu kwenye ile eneo na wanashindwa ili jaribu. Sasa usiwe wewe mmoja wapo, shinda. Mbona jaribu jepesi sana? Ngoja niwaambie, unajua moyo wako huu ukimpa Yesu 100%, yani hakuna kitu kitakusumbua duniani. Hakuna. Hakuna hata kimoja. Huu moyo ukimpa Yesu, hata watu wakuseme, watu wakudharau, watu wakusingizie, mambo yasiende vile unavyotaka, bado utaendelea kumpenda Mungu kwa amani. Yaani moyo wako utakuwa salama. Moyo wako utakuwa salama. Mimi naongea kitu ambacho ninakiishi. Mmemsikia mara nyingi mtumishi anasema sina stress. Ni kweli? Kwa nini? Kwa Kwa sababu najua Yesu, yani Yesu ndo amebeba maisha yangu hapa. Kinachotokea chochote kinachotokea anakijua. Iwe sijui nimesingiziwa kitu gani anajua. Na kwa sababu nimemweka moyoni, hata vingine vikiwa vinapikwa huko ili vije vitolewe, atakuja niambie. Sio mara moja, ameshaniambia. Kuna kitu kinatengenezwa. Kuna kitu saizi kiko jikoni kinapikwa cha uongo kwa ajili ya kukumaliza. Ingieni muombe. See how beautiful. Sasa kama vingine anakuambia afu vingine vinatokea hajakwambia, kwa nini umwambie hivyo Yesu, kwa nini hujaniambia? Vingine si anakuja hata hujui kama vinatokea anakwambia. Haujiulizi kwa nini hiki hajaniambia? Kwa nini unamziria, kwa nini hujaniambia? Wewe mjue tu Yesu wako, ujue tu kwamba kama angetaka nijue angeniambia. Lakini Yesu, kwa nini umeacha amekufa hujaniambia? Mahusiano yako na Yesu yanashuka. Kwa nini? Kwa sababu hajakwambia. Lakini umesahau kwamba kuna vitu vingine alikwambia vingi tu, vingi alikwambia. Kwa nini ukumbuke ambacho hajakwambia? Bora ukumbuke vile alivyokuambia. Najua hichi uliniambia, hichi uliniambia, hichi uliniambia. Ili limetokea. Najua labda inawezekana kuna sehemu unataka nivuke, kwa sababu Yesu anatuwazia yaliyo mema, ndio neno lake linavyosema. Ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za yes, siku zenu za mwisho. Kwa hiyo ukimbeba Yesu utajua ananiwazia yaliyo mema. Yaani hata nipite kwenye adha gani, ninajua Yesu ananiwazia yaliyo mema. Ili jambo kwa namna ya kibinadamu linaweza likaonekana baya, lakini ninajua ananiwazia yaliyo mema. Hebu tembea kwa namna hiyo, alafu uone kama utakuwa na stress. Utakuwa na stress. Ili limetokea, Yesu anajua. Unafikiri ajui? Anajua kila kinachotokea na vingine ambavyo viko mbele, wala hata wewe mwenyewe hujui kama vitakuja kutokea. Usimwache, mng'ang'anie. Jitambue, mpende. Katika shida wewe mpende zaidi. Yaani shida imetokea, wewe nenda mpende zaidi. Yaani mahaba yako yazidi kwake. Ndivyo anavyotaka. Ukiwa hivyo atajua huyu sasa amejielewa, amejitambua. Sasa anasema wako watu wengi sana wanampenda kwa sababu ya vitu wanavyofanya kwao. Lakini kinyume na hapo wana uwezo wa kumwacha kabisa. Usiwe mmoja wapo. Usimpende kwa sababu ya vitu anavyofanya. Mpende kwa sababu yeye ni Yesu na unatakiwa kumpenda. Tunaelewana watu wa Lindi? Niwaambie hili neno limeachiliwa kwa sababu maalum kwenu. Yaani leo unalisikia hili neno limekusudiwa kwako, wala sio mtu mwingine, kwako. Wewe ambaye unasikia leo hili neno limekusudiwa kwako. Nenda kajifanyie tathmini. Kama hivyo mimi kweli, yaani funga macho yako afu anza kuwaza hivyo, mimi kweli nampenda kweli Mungu mimi? Au nampenda kwa sababu ya kazi? Au nampenda kwa sababu ya ndoa na hao watoto wazuri alionipa? Au nampenda kwa sababu mambo yangu yanaenda? Jikague huku ndani kabisa, huku deep ndani kwenye kilindi kabisa cha moyo wako, jikague ujue. Usimpende Mungu kwa sababu ya mazingira. Tusomee Yohana sura ya 2 mstari wa 23 mpaka 25.
Tasoma. Hata alipokuwapo Yerusalemu kwenye sikukuu wakati wa Pasaka, watu wengi waliamini jina lake walipoziona ishara zake alizofanya.
Walipoziona ishara zake alizozifanya, eti ndio wakamwamini. Endelea.
Lakini Yesu hakujiaminisha kwao,
Yesu hakuatilia maanani.
kwa kuwa yeye aliwajua wote.
Aliwajua wote.
Na kwa sababu hakuwa na haja ya mtu kushuhudia habari za mwanadamu, kwa maana yeye mwenyewe alijua yaliyomo ndani ya mwanadamu.
Ishia hapo. Unaona? Yesu anasema wengi waliamini jina lake walipoziona ishara alizozifanya. Na ndio leo kuna watu wa hivi wanataka miujiza tu. Yohana sura ya 2 mstari wa 23, 24 na 25. Wanataka miujiza, wanataka ishara, wanataka uponyaji na matendo makuu ya Mungu, wayaone hayo alafu ndo waje kwa Yesu. Eti ndo Wakristo wako hivyo. Ndio maana unakuta watu wanajazana sehemu fulani kwa sababu wanataka miujiza ya Yesu. Waende watendewe miujiza. Anasema watu wengi waliamini jina lake walipoziona ishara zake alizozifanya. Lakini Yesu hakujiaminisha kwao kwa kuwa yeye aliwajua wote. Aliwajua hawa kama sio ishara wananiacha. Kama sio miujiza watakimbia wote. Kwa wanaenda kwa sababu wanataka ishara. Na wengine walienda kwa sababu wanataka mikate na samaki. Mpo. Yaani unampenda Yesu kwa sababu ya mkate na samaki. Yesu anataka moyo wako wote umpende. Lakini anasema kuna watu ambao mioyo yao imeamua kumpenda Yesu. Amesema wapo hawa watu wa hivi. Hawaangalii mazingira, hawaangalii hali ya maisha, wanamfurahia Yesu kwa nyakati zote. Alisema wapo hawa watu pia, na anawafurahia. Yaani hawana sababu ya kumpenda Yesu. Wanampenda kwa vile jinsi alivyo Yesu. Hawana sababu kwamba amefanya hivi, amefanya hivi, amefanya hivi. Anasema wako hawa watu wanamkubali tu Yesu, wanampokea kwenye maisha yao na wanatambua kwamba ni upendo ambao Mungu ameachilia na wanatakiwa waupokee. Sasa andika baadhi ya mambo yanayoweza kukusaidia kuongeza mahaba yako kwa Yesu. Haya ni baadhi, mambo yako mengi sana, tunakupa tu baadhi. Baadhi ya mambo yanaweza kukusaidia kuongeza mahaba au upendo wako kwa Yesu. Baadhi. Sasa tunatamani nenda katafute. Katafute zaidi, tafuta maarifa zaidi juu ya upendo wa Kristo. Nenda utake kujua kabisa hivi natakiwa nifanye nini. Utoke kwenye mambo ya mazoea zoea kutaka kulishwa tu. Kuna watu wanapenda tu kulishwa, tafuta maarifa. Nenda katake kujua zaidi. Hapo ndio nakwambia baadhi, inamaanisha kuna mambo mengine mengi kabisa. Wewe mwenyewe ingia kazini, anza kutafuta ni kitu gani tena natakiwa nifanye. Hiyo ndio kutafuta maarifa. Jambo la kwanza kabisa, yaani njia mojawapo kubwa sana, kubwa kabisa ya kuongeza mahaba yako kwa Yesu ni kuongeza mahaba kwenye neno lake. Kuongeza mahaba kwenye kusoma neno. Ongeza mahaba kwenye kusoma neno la Mungu. Usikae tu na Biblia kama urembo. Kama una Biblia, nenda katafute Biblia. Soma kila siku. Tena ukisoma furahia. Taka kujua. Taka kujua natakiwa niendeje endeje, nifanyeje fanyeje, kwa sababu kuna pumzi kwenye hilo neno la Mungu, kuna pumzi. Kuna pumzi ya Mungu. Kwa hiyo toka kwenye mazoea, weka ratiba ya kusoma neno kila siku. Kila siku, siku isipite. Soma neno. Tusomee Yohana sura ya kwanza mstari wa 14.
Tusoma. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Anasema naye neno alifanyika mwili. Yesu ni neno lililofanyika mwili. Kwa hiyo tunaposoma neno lake, maana yake tunawasiliana na yeye mwenyewe. Hili neno la Mungu tunatamani sana usilichukulie kwa namna ya kawaida. Hichi kitabu kinaitwa Biblia. Tunatamani sana usikichukulie kwa namna ya kawaida. Unajua kuna pumzi ya Mungu. Unajua hicho kitabu kimebeba kila kitu. Kinapumua, kina uhai. Na ukisoma kabisa kwa kumaanisha, Ukiwa rohoni utaanza kuona vitu. Wale ambao wanapataga shida ya kuota, wewe soma neno la Mungu, soma tu. Mimi nawapa challenge. Kuna watu waga muotagi ndoto zenu, malango ya ndoto yameshaibiwa siku nyingi. Nenda kasome neno. Soma tu kwa kumaanisha soma, alafu usiku lala. Na hiyo itakupa kujua kwamba kwani kuna kitu gani kwenye hili neno la Mungu? Kwa hiyo kwenye kusoma neno la Mungu unaongeza ukaribu, unamsogelea Yesu zaidi, unapata kumjua, unamsogelea zaidi kwa sababu mambo yameandikwa kwa habari za Yesu. Wewe kama mke wake, jana tulisoma Yesu kwamba yeye ni mume, yeye sisi kanisa ni mke, bride, na yeye ni mume. Na wewe kama mke unatakiwa umjue huyu mume. Ukisoma neno itakupa kumjua Yesu. Na unapozidi kumjua ndio unaongeza mahaba kwake. Kwa sababu lazima mjuane. Yeye anakujua, wewe unamjua. Wewe unamjua. Kwa neno la Mungu litakusaidia. Unapozidi kusoma, unapozidi kujaa kufanyika mwili ndani mwako, unamsogelea Yesu zaidi, unamsogelea zaidi, na yeye anakusogelea, anaanza kujidhihirisha kwako. Jana tuliona pale anajidhihirisha kwako, unaanza kumsikia, anaanza kukwambia na mambo yako mengine ambayo ulikuwa hata huyajui. Kwa nini? Neno tu. Kwa hiyo kama unataka kuongeza upendo wako kwa Yesu, jikite kwenye kusoma neno la Mungu. Usio tu Mkristo tu wa kawaida. Wewe niwaulize swali. Mstari gani kwenye Biblia unazungumza sana kwa habari ya maisha yako? Nataka niwapime kama mnasomaga Biblia. Kila mtu anao wa kwake. Unao? Mstari gani? Microphone, fanya haraka. Huu mstari basi unatakiwa at least uwe nao hata kichwani. Mstari unaona kabisa unazungumza na maisha yangu. Waebrania mmoja tu. Ndio unayo mingi, wewe taja mmoja.
Naupenda ambao anasema Waebrania 4:3b ambayo inasema ijapokuwa alishazikamilisha kazi zake zote kabla ya kuumba misingi ya ulimwengu.
Kwa hiyo unazungumza sana na maisha yako, si ndio? Wewe unao? Unao? Hem, tuambie ni mstari gani?
Yeremia 29:11. Yeye, yani unavyoelezea ni kwamba Mungu anajua mawazo anayotuwazia sisi na ni mawazo mema yatupayo tumaini.
Amina. Na mwingine hapa nikiuliza kila mtu anaweza kanyosha mkono, si ndio? Na yajua mawazo nayo wazia. Hongera, hongera. Mwingine nani anao mstari? Dada unao? Dada. Mwingine nani anao mstari kabisa unazungumza na maisha yake? Yule kaka pale. Ninauliza hivi makusudi ili usikae tu kizembezembe, katafute mistari kule kwenye Biblia.
Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 5, Biblia inasema nayo nuru yang'aa gizani, wala giza haikuiweza.
Wow, amina. Kuna mwingine anao? Nyinyi wengine kweli hamna hata mstari mmoja kwenye Biblia. Mnaishije huku duniani? Umeona jinsi kulivyokuwa na hatari? Shetani akija unamshinda kwa neno gani? Dada uliyeomba kwa habari ya mgonjwa jana ulitakiwa ushuke mistari kwa mamlaka ya jina la Yesu. Neno la Bwana linasema. Yaani hapo ndo ungeshinda kabisa. Si umeona sasa unavyotakiwa kusoma mistari ya Biblia, ujue kwamba hili Mungu anasemaje, Mungu anasemaje kuhusu ugonjwa, anasemaje kuhusu vita, anasemaje kuhusu maadui, anasemaje. Hivyo vitu vyote tena kwa kwanza unaweza kuweka list. Unaweza kuweka list ukaandika pale vita. Hiyo mistari unaitafuta mwenyewe, sio uanze kutumia watumishi kuna vita imeinuka huku, naombeni mstari wa kusimamia. Soma neno. Wakati unasoma neno you make your summary. Wakati unasoma Biblia soma tu polepole, yani hata usiwe na haraka. Nenda nayo polepole. Nenda nayo pole pole.
Roho Mtakatifu akusaidie. Soma. Wakati unasoma ukikutana na huu mstari, Bwana utete nao unaoteta nami. Huu unaweza nikautumia kwenye vita. Nenda kule kwenye sambari yako, andika title pale vita. Andika hapo Zaburi 35. Umeshapata mstari mmoja, si ndio? Unaenda tena unaona kwa kuwa najua mawazo nayo kwa ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho. Kumbe huu mstari naweza nikautumia sehemu yoyote ile. Nenda kaandike title yake pale, andika. Alafu tena utaratibu hata kuweza hiyo mistari kwa moyo. Unaweza. Inawezekana yote. Kwa unapofanya hivyo unaendelea kumsogelea Yesu zaidi na zaidi. Namba mbili. Tuko kwenye baadhi ya mambo ambayo yanaweza kukusaidia kuongeza upendo wako au mahaba yako kwa Yesu. Namba mbili ni utii. Utii, na hapa ndo watu wengi sana hapa wanashindwa, wanapotea. Kwa sababu mara nyingi Yesu maagizo yake huwaga yanapingana na matakwa ya watu wanavyotaka. Watu wanapenda comfort. Watu wanapenda tu maisha yaende. Yesu anaweza akaja akakupa tu maagizo rahisi tu ya kufunga kavu 7. Lakini mwili unagoma. Lakini kwenye kutii, yani hata wewe kama ni mzazi, mtoto wako anapokutii, si unampenda? Yes, unampenda, unaona huyu ananitii. Lakini akiwa mkaidi, kuna namna hata wewe moyo wako utashuka. Unaweza ukamtamkia hata maneno magumu, kwani nakusikilizi. Kwa hiyo Yesu anataka utii. Na huu utii uko kwenye amri zake, uko kwenye sheria zake, kwenye maagizo yake. Amri na sheria hizi zinapatikana kwenye Biblia. Zile amri 10, zile ni amri kila mtu anatakiwa azifanye. Sheria pia ziko kwenye Biblia. Maagizo ni maagizo binafsi, maelekezo binafsi ambayo mtu anapewa na Mungu. Nataka uombe kwa ajili ya Lindi, nataka uombe kwa ajili ya yatima, nataka uombe kwa ajili ya kitu fulani, nataka uende kwa yatima ukawape kitu fulani, nataka uende kwa yule mama mjane ukampe kitu fulani, nataka ufanye hiki, nataka ufanye. Hayo ni maagizo binafsi, kama maagizo ambayo Mungu alimwambia Ibrahim, toka hapa nenda katika nchi nitakayokuambia. Hayo ni maagizo. Lakini hivi vitu vyote Mungu anataka uvitii. Yesu anataka uvitii. Kutii ni kuyatekeleza bila kuchelewesha, bila kuchelewa. Yaani usianze kupeleka peleka maagizo ya Mungu mbele, eti hili linasubiri hili, hili linasubiri hili. Hapa nasubiri kwanza mpaka nimalize hichi, alafu ndo nitafanya hiki. Mungu anapoachilia anataka ufanye kwa wakati. Kusikia, kutii maana yake ni kusikia na kutenda kwa wakati. Unasikia, unatenda kwa wakati. Sio kwa wakati wako, kwa wakati wa Mungu. Sheria zake zote ambazo ziko kwenye Biblia. Tusomee hapo Yohana 14:21.
Tasoma Yohana sura 14 mstari wa 21. Neno la Mungu linasema, yeye aliye na amri zangu na kuzishika,
Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye.
yeye ndiye anipendaye,
Umeona? Aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye.
naye anipendaye atapendwa na Baba yangu,
Na anipendaye atapendwa na Baba yangu,
nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
nami nitampenda na kujidhihirisha. Atamanifesti kwako, utamuona. Nani? Yule ambaye anazishika amri zake na kuzitenda. Anasema huyu ndo anayenipenda. Kwa mtu anayempenda Yesu ni yule ambaye anasikiliza amri zake na kuzitenda, anafanya maagizo yake. Huyo tunasema anampenda Yesu. Kwa kumpenda Yesu ni kuzishika amri zake kwenye Biblia. Na ndio maana unatakiwa usome neno, kwa sababu utazijuaje amri kama usomi neno? Ziko kwenye neno lake, kwenye Biblia. Kwa hiyo soma Biblia ili ujue amri zake. Na ukikutana na amri wakati unasoma, unakutana na amri fulani fulani, unaweza kuanza kuziandika pembeni, alafu unahakikisha unazifuata hizo amri, unazifuata hizo amri. Unapoendelea kufanya hivi, maana yake unaanza kuishi kama Kristo.
Unapoendelea kutii amri za Yesu, unaanza kuishi kama yeye. Mwisho wa siku unaanza kuwa kama Yesu mwenyewe jinsi alivyo. Na ndio hapo anaanza kumanifest kwako. Yesu asifiwe sana. Yohana 5:39-40.
Yohana 5:39-40. Neno la Mungu linasema, mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake,
Anasema mwayachunguza, alikuwa anawaambia wale Mafarisayo. Anawaambia mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake.
na hayo ndiyo yanayonishuhudia,
Na hayo maandiko ndio yanayonishuhudia.
wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima.
Wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Alikuwa anamaanisha nini? Wale Mafarisayo enzi za Yesu walikuwa ni watu wameshika sana maandiko. Ni watu wa dini hao. Ni watu wa dini, wameshika mno sheria. Yaani zile sheria zilizoandikwa wao wanazifuata zote. Wanasoma maandiko. Na kwenye maandiko huko kwenye Agano la Kale tayari ilishatabiriwa kwamba kuna Masihi atakuja ambaye ni Yesu. Lakini hao Mafarisayo kwa sababu wameshika sana sheria, Yesu amekuja hawakumtambua. Ndio maana hapa Yesu anawaambia nyinyi mmeshika sana ya maandiko. Mmeshika maandiko vizuri kabisa. Na sio kwamba yatawapeleka kwenye uzima wa milele. Na yananishuhudia, yani hayo maandiko yanazungumza habari za Yesu kuja, Yesu kuja, Yesu kuja, Yesu kuja. Na mnasoma nyinyi Mafarisayo, mnasoma kabisa kwamba kuna Masihi atakuja. Lakini mimi niko hapa ambaye ndio uzima. Alafu mnaniacha. Mnataka kuniua? Hamnielewi. Maana yake nini? Soma neno la Mungu. Lakini Yesu akiwa ndani ya moyo wako. Usisome tu. Usisome tu kama story au umalize tu kusoma. Tuseme na wewe ulimaliza kusoma Biblia nzima. Hapa anasema mwayachunguza maandiko. Yesu anawaambia mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake. Kumbe unaweza ukachunguza maandiko na usipate uzima wa milele. Kwa nini? Yesu umemweka kando. Maandiko yako yamejaa, lakini hauna Yesu. Anasema na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Yaani hayo maandiko mnayosoma ndio yanayosema kwamba mimi Yesu nitakuja kama Masihi. Lakini hamtambui. Anasema wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Hao ni Mafarisayo, na ndio watu wengi pia wako hivyo. Kwa hapo tumekwambia nenda kasome neno la Mungu. Soma ukiwa na Yesu moyoni mwako. Usio tu ule mtu amejaa maandiko. Na ndio maana kuna tofauti. Saa nyingine unaona kuna tofauti, mtu anakuambia nimesoma theolojia, nina PhD, ni daktari wa theolojia. Ndio kama hawa maandiko, kama Mafarisayo tu. Maandiko wameyakariri yako mengi, lakini huyu mtu kama Roho Mtakatifu hafanyi kazi ndani yake, Yesu amemweka pembeni, hakuna kitu utaona kwake. Utaishia tu kuona title doctor. Doctor wa nini? Theology. Amesoma maandiko, anayajua kuyachambua chambua, lakini hakuna uzima, hakuna roho. Tunaelewana sio watu wa Lindi? Yes. Kwa hiyo usiishie tu kukariri mistari, usiishie tu kusoma Biblia kila siku. Soma Biblia na Yesu akiwa moyoni mwako. Namba 3, maombi. Maombi yatakusaidia kuongeza mahaba yako kwa Yesu. Kwa sababu maombi ni mawasiliano. Unapoomba maana yake unawasiliana naye Yesu. Kwa kama ni mawasiliano, hakuna mahusiano ambayo hayana mawasiliano. Hayo utasema mahusiano yamekufa. Kila mahusiano lazima kuwe na mawasiliano. Ni ufunguo. Mawasiliano ni ufunguo. Kama mnachomwa huko mnaweza mkamia kutafuta sehemu yenye kivuli. Kama unachomwa na jua, tafuta sehemu yenye kivuli uhamie. Kwa hiyo mawasiliano ni muhimu sana kwenye mahusiano. Wengine mko kwenye ndoa hapa, ndoa ambayo mume na mke hawasiliani, imekufa hiyo ndoa.
Kwa hiyo sisi tunawasiliana kwa maombi. Tunawasiliana kwa maombi. Ndio maana neno linasema ombeni bila kukoma. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Ombeni bila kukoma. Maana yake nini? Kila saa omba. Kila saa omba. Na kuomba usisubiri tu wakati fulani, yani tu ikifika saa 4 ndio niingie kuomba. Kila saa omba. Omba ndani ya moyo wako. Unatembea barabarani omba. Kama unaweza kunena kwa lugha, nena kwa lugha. Unatembea, unaenda sokoni, unaenda wapi? Omba. Uko kazini, omba. Hapo maana yake unawasiliana, unafanya spirit yako inakuwa active. Yaani unapiga story. Unapoomba wewe chukua tu kama unapiga story na Yesu. Na wakati unaomba, sikiliza pia. Yaani usianze tu baba ukaanza kupanga ajenda zako hapo kuanzia kwanza mpaka 30, wewe tu unaongea. Hivyo ukikutana na mtu ambaye anaongea yeye tu, anaongea yeye tu, anaongea yeye, ampi hata yule anayesikiliza nafasi ya kuongea. Does it make sense? Hata wewe mwenyewe utafurahi. Mnapeana nafasi. Omba, alafu kaa kwenye utulivu, sikiliza. Na yeye anakuambia nini? Muomba, ingia kwenye maombi alafu kaa kwenye utulivu, sikiliza. Anaongea kwa namna nyingi sana Yesu. Na unapozidi kuendelea kumjua, utaelewa wewe uaga na kuongeleshaje. Anaongea kwa njia ya mawazo. Anaongea kwa njia ya neno. Anaongea kwa njia ya sauti audible. Anaongea kwa njia ya inner voice, msukumo wa ndani. Msukumo wa ndani pia ni sauti. Yaani unaweza ukakaa ukasikia tu unasukumwa, nenda. Unasikia huko watu wanahubiri huko, nenda. Kuna wengine mmekuja hapa kwa sababu mmesikia msukumo. Mlikuwa tu labda mnapita zenu njia mkasikia tu nenda, nenda. Si mko hapa? Nenda. Manake ni Yesu huyo anakuambia, anaongea na wewe, sema tu hujamjua bado, hujajua kwamba ni yeye anaongea. Anaongea kwa namna nyingi sana. Anaongea kwa njia ya mazingira. Anachotaka wewe ni umuelewe. Kwa hiyo wakati unaomba mpe nafasi. Yaani wakati unafanya maombi usiishie tu amen ukabeba vizigo vyako ukaondoka. Omba, mpe space. Kaa kwenye utulivu. Umemaliza kuomba, funga macho yako, kaa kwenye utulivu. Hiki kitu tuliwafundisha watu wakati fulani tulikuwa tunaongoza maombi, sio ni maombi gani? Tunawaambia ukishamaliza kuomba kaa kwenye utulivu. Watu walikuwa wanakuja na vitu vingi sana. Mimi nimesikia kabisa Mungu ananiambia hiki. Mungu ananiambia hiki. Kwa nini? Uliomba alafu ukakaa ukasikiliza anasemaje? Kwa ukimaliza maombi yoyote kaa kwenye utulivu hata dakika moja, kaa sikiliza. Yaani hiyo dakika moja usianze kuwaza mambo ya matatizo, usianze kuwaza pesa, usianze kuwaza vitu vingine. Kaa tu, sikiliza, funga macho yako, sikiliza. Alafu utasikiliza mawazo yanayopita. Sikiliza sauti unazosikia. Sikiliza huku ndani kwako kunasema nini. Sikiliza msukumo unaopata. Alafu andika. Uwe na desturi ya kuandika mambo yako. Umeingia kwenye maombi, andika. Umesikia kabisa huku kuna wazo limepita, andika. Yaani usidharau, wewe andika hata kama unaona hili wazo umeona kubwa sana. Andika. Ndio sauti ya Mungu anavyoongea. Jifunze kusikiliza. Alafu kila saa uwe mtu wa maombi. Mimi nampenda sana mtumishi Beatrice. Yaani huyu. Anaweza tu akawa amelala usingizini, kalala tu mara ametoka sikatara hapa. Yaani hajainuka hapo hapo. Toilet anaenda yeye ananena kwa lugha. Anaenda kuoga ananena kwa lugha. Ananyoosha nguo ananena kwa lugha. Amejikwaa yeye ananena kwa lugha. Huyu hapa. Na mnasikia shuhuda zake anazozitoa. Kwa hiyo unaongeza mahaba na Yesu, semezana naye kila saa. Yaani hata kitu ambacho unaona hichi ni upuuzi, unajua Yesu anataka kusikia. Nguo tu mwambie Yesu, what do you think of this dress? Muulize. Wewe usipeleke tu vitu makubwa makubwa, kuna hili.
Kuna hili la ugonjwa hapa, kuna hili. Huyu hapa ameibiwa, kuna hili. Usimpelekee tu mavitu makubwa. Mpelekee hata what do you think of these shoes? Ni rafiki yako huyo. Wewe ujipime tu kama una mume, vitu ambavyo unaweza kuongea na mume wako, mke wako. Hapo sasa inategemea, maana kuna waume wengine nao ni wakali kama simba. Kwa uwaga muongei. Chakula tu, chakula tayari hicho hapo, ale amalize. Mambo mengine huko ampigi story. Kwa semezana naye hata vitu unavyoona kama hivi, mbona kama ni vya kijinga hivi vitu, mbona kama ni vidogo. Mwambie, yani yeye anakuwa interested kutaka kujua. Unavyokuwa hivyo unamsogelea zaidi, mnakuwa karibu zaidi. Na ukimwambia kuwa attentive, kumsikiliza. Kwa sababu anaongea, yani anaongea hata kwa njia ya mazingira. Kuna story nilikuwa nasoma ya mtumishi mmoja wa Mungu, anasema wakati anaanza huduma, alitoka siku moja akaenda restaurant moja, akamuona mtu ambaye ana uhitaji au wanaoombaomba, akasikia tu msukumo wa kumsaidia, kumpa chakula, kae naye tu, ampe company, aongee naye tu maneno mazuri. Basi akawa amekaa, amempa chakula, amekaa naye. Baadaye akaona kama amechoka, afu huyo mtu aondoki. Akasema nikainuka niende chooni, lakini nimeenda chooni huku ndani nimeshachoka, yani sasa huyu sio ni mwachaji, lakini ngoja niende nikaulize. Anasema wakati anaenda huku ndani mwake akauliza, huyu mtu nimfanyeje? Ameuliza hivyo, sasa hiyo akasikia nyimbo inapigwa. Yaani hiyo nyimbo ilikuwa ipigwe, ikapigwa nyimbo ghafla huko from nowhere. Hiyo nyimbo inamwambia endelea, yani endelea mpaka mwisho. Maneno ya huo wimbo. Anasema nilivyosikia tu nikajua hili ni jibu nimepewa. Yaani kuna namna Mungu anakupa jibu na unajua hili ni jibu langu. Anaweza akatumia hata watumishi wa Mungu ukajua hapa nimejibiwa. Unaweza ukapita tu ukashangaa unamuuliza Mungu alafu unasikia mziki kama huyu. Anasema endelea mpaka mwisho. Akasema right away nilijua kwamba natakiwa nirudi kwa yule mtu. Sasa cha kushangaza anasema nimerudi kwa yule mtu, yule mtu akaanza kumwambia Jesus is so funny. Yaani kwamba Yesu. Akamuuliza kwa nini unasema hivyo? Akamwambia unajua unaweza ukamuuliza kitu akakujibu kwa wimbo na ukaelewa. Ha? Yule akaanza kushangaza. Yaani sasa akaanza ku draw attention. Unajua unaweza ukamwangalia tu mtu kwa namna ya kawaida alivyovaa mchafu mchafu. Baadaye anaanza kuona huyu mbona kama ana make sense. Yaani kama vile macho unafanya fanya hivi sasa, ngoja sasa nikae vizuri. Unamaanisha nini? Anasema yule mtu alianza kuongea naye maneno ambayo yalikuwa ni maswali yake na ni maneno mazito, mpaka anasema ameongea dakika 5 kichwa changu kimeshajaa, mpaka natamani mwambie nyamaza. Mambo ambayo yana make sense, mambo ambayo ni kama siri ambazo hujawahi kuzisikia. Ameongea, ameongea, ameongea mpaka kichwa kikajam. Anasema nimekaa sielewi tena. Anaendelea kuongea, anaendelea kuongea. Alafu anasema anaongea, anacheka, anacheka. Lakini mtu kwa kawaida ukipita unaweza ukashangaa imekuwaje wamekaa pamoja? Maana hawaendani, huyu ukiangalia nguo chafu, yeye ukimwangalia yuko smart. Baada ya hapo anasema yule mtu alipotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Alipotea tu pa. Anasema hicho kilinifanya kujua kwamba nilikutana na Yesu ile siku. Alivyorudi akaingia kumuuliza Yesu. Yesu akamwambia vitu ambavyo nimekuambia hata ukae miaka 10 na kuviandika, yaani dakika hizo chache hizo na kuviandika, kuna wengine hawatavielewa na kuna vingine wewe mwenyewe unahitaji miaka zaidi ya 10 kuvielewa, maana ni vitu vizito mno. You see?
Very interesting. Sasa kwa kusema hivyo, Yesu ukimjua utajua kabisa huyu msukumo nao usikie kwenda kwa huyu mtu, huyu ni Yesu. Nimesema hivyo sasa, sio kila mtu unayekutana naye anauhitaji basi unamwambia njoo nikununulie donut. Kwa nini? Amemtokea yule mtumishi wa Mungu kule. Kuna wengine ni wakuzimu. Sikutishi, lakini nakwambia. Ndio maana unatakiwa kumjua. Huyu alimjua Yesu, ndio maana hata alipotoka hapa akasema ngoja niulize kama huyu mtu ni muache au nini. Tayari tuko ndani kuna sauti inamwambia. Na Yesu alipomjibu kwa wimbo alielewa. Yaani utaelewa Yesu akisema na wewe utajua kwamba this is my message. Take it. Anaenda. Na ni kweli. Tena akasema kwamba Yesu alikuwa anamwambia kaa kwenye injili, kaa kwenye injili tu. Yaani kwenye vitabu vya Biblia, kaa tu kwenye zile injili tu. Soma, rudia, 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 rudia. Na vitu ambavyo vingine yule mtu alikuwa anaongea akiangalia anaona kabisa hapa nimepata jibu fulani. Vitabu vya Injili ni vile kwenye Agano Jipya vile vya kwanza kwanza. Mathayo, Marko, Luka, Yohana, zile nne. Yeye anaambiwa tu kaa hapo. Yaani soma, ukimaliza rudi, rudi, rudi. Usihame, we soma tu, soma tu. Na kweli vile vitabu zile Injili ni maisha ya Yesu. Kwa hiyo hata wewe unaweza kuanza kusoma. Ili kwa sababu unataka kuwa na mahusiano vizuri kabisa na Yesu, uweze kumuelewa vizuri huyu Yesu aliendaje endaje, alipitaje, alikuwaje, alikuwa hataki nini, amesema nini na nini. Kwa hiyo na wewe nenda kaanze kusoma hizo Injili. Lakini Roho Mtakatifu akuongoze. Lakini pia kuwa na tabia ya kumuuliza maswali Yesu. Sikae na kitu. Watu wengine ni rahisi sana kwenda kuuliza watumishi wa Mungu maswali, lakini sio Yesu. Muulize. Mara nyingi sana si kuna watu wao wanakuja na tunawarudisha, tunawaambia yani ulivyokimbilia kwetu kuuliza, rudi, mwambie Yesu akusaidie. Hata ndoto, umeota ndoto, anaye communicate hapo ni Roho Mtakatifu, ni Yesu. Ndio anayekuambia, ndio maana hiyo ndoto haijakamilika, anataka urudi kwake umuulize. Kwa umeota hujaelewa, rudi muulize. Hapo unamaanisha nini? Muulize maswali na atakujibu. Wewe tu uwe sensitive kumsikiliza wakati anakujibu. Lakini pia angalia marafiki. Nimekutajia hizo tatu, hizo tatu ndo ambazo tunataka uzipate kwa siku ya leo, lakini ziko nyingi sana sababu zinazofanya wewe mahusiano yako na Yesu yaongezeke. Lakini marafiki, angalia marafiki. Kama ni wa kuwaacha, wa kudrop marafiki wamefika mwisho, waache. Drop them. Waache. Lakini kuwa tayari kupoteza vitu, kupoteza watu kwa ajili ya Yesu. Yaani linapokuja hilo lisikusumbue. Tunarudi kule kwenye vipaumbele. Lakini kuwa tayari kujikana, kuwa na unyenyekevu pia. Kujikana maana yake kufunga. Usio mtu unakula tu siku zote mwaka mzima 365, you are just eating. Kuna vitu vingine havitoki mpaka ufunge. Kuna namna zingine haziwezi kutokea mpaka kufunga, pasipo kufunga na kuomba. Kwa hiyo weka ratiba yako ya kufunga vizuri, na unapofunga usianze kumdai Mungu kwamba nimefunga. Kufunga ni ishara ya unyenyekevu tu. Unanyenyekea mbele za Mungu. Kujiwekee ratiba za kufunga, kuomba, kutoa. Unapoendelea kusoma neno, Yesu anakuwa anakufundisha yeye mwenyewe. Kutoa ni upendo. Ndio maana yeye amemtoa mwanae wa pekee. Na Yesu naye akatoa uhai wake. Kwa nini? Kwa kupenda. Wewe unatoa nini? Changamoto. Changamoto zinazokuta watu wengi sana mpaka wanashindwa kuwa na mahaba na Yesu. Changamoto ya kwanza ni watu wengi sana wako mwilini. Watu wengi sana habari za rohoni wao ni changamoto kwa Wakristo wengi sana. Sio watu wa kiroho. Tena wengine unasikia unamweka na statement kabisa, huyu anajifanya wa kiroho.
Mwili wenyewe ni mauti tupu. Nia ya mwili ni mauti. Kwa nini hutaki kuwa wa mwilini? Kwa wengi sana wako mwilini, wanaenenda kwa namna za mwilini mwilini, wanaangalia mwilini mwilini, hawataki kwenda rohoni. Kwa hiyo inakuwa kazi kwao kumwelewa Yesu na mambo yake. Kwa nini? Wanaongozwa na mwili. Yeye ni roho. Mawasiliano yako na Yesu ni rohoni. Kwa hiyo tafuta namna ya kukaa vizuri, kutengeneza kiroho chako. Tafuta namna nzuri ya kutengeneza, kuimarisha utu wako wa ndani. Changamoto nyingine ni watu wengi sana wanaabudu miungu mingine. Tena wengine wako kanisani. Yaani mtu yuko kanisani lakini kwa mganga wa kienyeji anaenda. Mtu yuko kanisani lakini atatoa pesa kwa ajili ya kwenda kuchinja, sio ni mbuzi, sio ng'ombe huko kwao, watoe kwa mizimu. Lakini Mkristo huyu Jumapili anaenda kanisani, anaomba, lakini bado yuko kwa miungu mingine. Anasema ni Mungu mwenye wivu. Kwa hiyo miungu mingine, anasema Wakristo wanafuata na kutii taratibu za miungu. Yaani miungu yao wanavyowaambia kwamba wewe kwenye huu ukoo unatakiwa uende hivi. Miungu yao ndio inavyosema. Wewe usio mmoja wao, wewe ni wa Yesu, sio wa miungu. Ya mwisho ni imani. Yesu unatakiwa umpokee kwa imani. Ndio maana tunaamini Yesu mpaka leo bado yupo. Alikuja, tunaamini kwamba yeye ni Mungu na alikuja akazaliwa katika mwili, akakaa ulimwenguni, akafa, akapaa katika mwili, na tunaamini yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba. Lakini pia tunaamini amerudi katika Roho Mtakatifu na tuko naye. Tunaamini, tunatakiwa tuende na hiyo imani hivyo hivyo bila kuangalia kingine chochote kile. Sasa kuna watu wengine imani zao wameweka kwenye vitu. Unaamini vitu kuliko Yesu. Unaamini mali kuliko Yesu. Unaamini watu kuliko Yesu. Hiyo ni tatizo. Waume, wake, au connection mbalimbali. Yaani mtu anaona mimi siwezi kufanikiwa bila mtu fulani, connection. Lakini huyu mtu ni Mkristo na ana Yesu. Kwa nini usimwamini Yesu? Kwa hiyo hivyo vitu vitatu ni changamoto kubwa sana, lakini vipo vingine pia. Kwa hiyo Yesu anataka umwage moyo wako kwake, moyo wote mwaga kwa Yesu. Wale ambao wanaishia hata kujikuuza miili yao, wanauza miili yao. Wadada wanauza miili yao, wanajiuza kwa sababu ya kupata pesa. Yaani umeshindwa kumtumaini Yesu, unatumaini biashara unayoifanya. Ni kwa sababu tu umeshindwa kumpenda Yesu. Unapompenda Yesu, kila kitu nimekuambia kina fall into place. Amani inapatikana kwa Yesu. Furaha. Nazungumzia amani ya kweli. Furaha inapatikana kwa Yesu. Kwa hiyo hebu mwaga moyo wako kwa Yesu. Usiangalie mazingira. Tulisoma jana Mariamu alivyochukua mafuta ya thamani sana, akaenda kumwaga miguuni mwa Yesu. Na watu walimsema, huyu mbona anamaliza hela? Haya mafuta very expensive. Yaani alienda kwa sababu ya upendo wake kwa Yesu, alienda kuchukua mafuta very expensive. Akaenda akayamimina miguuni kwa Yesu, akaanza kuyafuta kwa nywele zake. Lakini watu kina Yuda wanamwangalia wanasema, wakakalculate. Haya mafuta ukipiga mahesabu haya hatukosi milioni 2, milioni 5. Tungeweza kupeleka kwenye kituo cha yatima wakapata magunia mangapi ya mchele. Lakini Yesu aliwaambia, aliwaambia, yatima mnao siku zote, lakini mimi hamko na mimi. Kwa mwacheni aonyeshe upendo wake kwangu. Yesu naye anapenda kupendwa. Alifurahia kile kitendo, ndio maana hajakemea. Kilimfurahisha kwamba wao wananipenda. Hakuna mtu ambaye hapendi kupendwa.
Yesu naye anapenda kupendwa. Na ameachilia hili neno kwako leo, anataka umpende. Yesu asifiwe sana. Mwangalie yule Bartholomeo kipofu. Kuna mtu unaweza usiwe na maarifa, lakini imani yako kwa Yesu inakusaidia. Kama Bartholomeo alikuwa na imani tu, sio kwamba alikuwa na maarifa. Ana imani, anaamini hapo yule huyu alikuwa ni kipofu. Unajua kuna watu wengine hamjui hizo habari. Alikuwa ni kipofu. Yesu alikuwa anapita, akasikia kelele kelele, akauliza kuna nini, akaambiwa Yesu anapita. Kwa sababu ya imani aliyokuwa nayo na Yesu, ikabidi ashout, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Watu wanamwambia nyamaza. Yeye ndo kwanza anapaza sauti, nyamaza. Anapaza sauti. Kwa nini? Alikuwa na imani, alikuwa na maarifa, lakini anaamini kwamba huyu Yesu akinigusa mimi naona. Na ndicho kilichotokea. Alikuwa na imani tu. Kwa hiyo imani ni muhimu sana kwako. Hauna maarifa lakini una imani, muamini Yesu na utamuona. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usitegemee mifungo, usitegemee sadaka zako, usitegemee mambo kama hayo, umtegemee Yesu. Yaani kwa kusema hivyo nataka unielewe, sio kwamba usifunge. Funga, lakini usianze kumdai Yesu. Kama wale ambao wanatoa fungu la 10 alafu wanaanza kupumua na kupumua kabisa. Nimetoa fungu la 10. Au akija, yani mimi fungu la 10 natoa, malimbuko ninatoa, sio dhabihu ninatoa. Lakini mbona? Kwani Mungu amekwambia hivyo ndio vitu vya kumfanya yeye ajibu? Haya, tukikuuliza upendo wako, moyo wako umempa Yesu kwa kiasi gani? Unalo jibu? Kwa toa, funga, omba, soma neno, alafu Yesu ajae ndani ya moyo wako. Ushindi wako ndio uko hapo. Kwa unapofanya hayo yote, utakuwa na upendo na Yesu. Atajidhihirisha kwako, atajifunua, utamjua, atakuongelesha hata mambo ya sirini ambayo huyajui. Atakuongelesha. Utakuwa na amani na utakuwa na utoshelevu. Haijalishi mazingira unayopitia, utakuwa na utoshelevu. Haijalishi umesikia habari gani, utakuwa na amani. Kwa nini? Huku ndani ya moyo amejaa Yesu. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Amen. Tumefika mwisho wa neno, tunaamini umesikia, umeelewa na unaenda kufanyia kazi. Wangapi wameelewa neno na wanaenda kufanyia kazi? Nimekwambia mwana wa Mungu, Mungu anapoachilia neno anataka ulifanyie kazi. Nenda kalifanyie kazi ili neno. Badilisha namna yako ya kuishi, anza kumtafuta Mungu, anza kumpenda. Kama ulikuwa unampenda kwa 5%, pandisha. Panda mpaka ufike kule 100, nenda. Amen. Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi mazuri kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi ambao walikuwa wanasinzia na wenyewe upendo, wana upendo na Yesu. Hapo chache. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jitafakari. Jitafakarieni, Yesu anahubiriwa hapa juu ya upendo lake. Wewe unasinzia. Tukuweke kwenye kundi gani? Yaani Yesu mwenyewe anazungumza, alafu wewe unasinzia. Tukuweke kwenye kundi lipi? Haleluya. Unaanza kutuotea ndoto za ajabu ajabu hapa hapa. Haleluya. Mimi namshukuru Mungu nimepata cha kwangu. Nimepata kitu kizuri sana siku ya leo. Na mtumishi, nikutie moyo tu kwamba pengine labda ulikuwa unanihubiria mimi kabisa. Kuna kitu kikubwa nimekipata. Na wakati nimekaa kwa Yesu akawa ananiambia take this. Hichi ni cha kwako. Na nilisikia kama machozi yanataka kunitoka fulani hivi. Akasema, Lord, you are so good. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, mpendeni Yesu. Yesu akikwambia acha kazi, Toka hapa nenda pale, haijalishi kuna ugumu wa namna gani. If you love Christ, hakuna kitu chochote kitakachokutoa sehemu yoyote. Haleluya.
Amen.
Hakuna jambo lolote litakalokutoa sehemu ambayo Yesu ametaka ukae. No. Na mwambie Mungu, ukiona kama unapata shida mwambie Yesu. Kaa naye tu, mwambie kwa nini nakuwa napata changamoto hadi nataka kutoka sehemu yako. Kwa sababu unamwacha Yesu. Yuko pale. Anapotaka yeye uwepo, ina maana yeye yuko hapo. Kama ni kazi umeajiriwa na Yesu anakuambia ninakutaka kwenye ofisi ile pale na ninakutaka hapa. Alafu wewe ukakumbana ofisini na makede kede na makado madude madude, unasema mimi naondoka. Haleluya. Jitafute upendo wako na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukiondoka tayari umemwambia Yesu mimi sikupendi. Yaani usiende ukasema hivi, mimi Yesu nakupenda lakini kwa kweli hiyo nafasi yaani umpendi totally. Haleluya.
Amen.
Na ndio maana mtumishi huu, ushuhuda wa huyu mtumishi aliyekuwa anamzungumzia hapa, ingekuwa katika hali ya kawaida huyu mtumishi angeondoka, si ndio? Lakini wimbo umepigwa, akajua kabisa kwamba anatakiwa kwenye hii position, hii nafasi. Haijalishi mazingira yakoje, wewe nimechoka kukaa na huyu mtu, nimeongea naye hata kwa dakika chache, kwa kweli nimemtia moyo. Wewe unaona umemtia moyo, kumbe mtu amekuja kukutia wewe moyo. Kwa hiyo position sio kwa ajili ya kukutia wewe moyo. Yaani position sio kwa upo kwa ajili ya kuitia moyo position. Position ipo kwa ajili ya kukutia wewe moyo, kwa sababu Yesu ndio yuko pale. Na Yesu ndio yupo kwa ajili ya kututia sisi mioyo. Kwa kwenye position ni whatever it takes. Yaani ndani mwako unatakiwa uongeze bidii, sio upunguze bidii. Haijalishi mazingira. Haleluya.
Amen.
Tumetoka Mtwara kule. Tumelipa sijui milioni ngapi. Watu waliokuwa wamehudhuria Mtwara hata 20 sidhani kama wanafika. Kwa hali ya kawaida tu, yani ingetufanya sisi tupunguze spidi ya kuomba. Yaani kuna muda unaona kama unachoka. Haleluya. Lakini position ndio inayotakiwa kukutia moyo. Kwa sababu ni Yesu yuko hapo. Kwa upunguzi spidi ya kuomba, unaongeza spidi ya maombi, unaongeza spidi ya mfungo. Mpaka Yesu anakuambia kula sasa. Haleluya. Kwa matatizo hayakufanyi wewe upunguze spidi yako ya kuomba.
Amen.
Matatizo hayakufanyi wewe upunguze spidi yako ya kufunga. You get the point? Unajua mimi waga naongeaga kama mkali fulani hivi. Lakini this is Christ talking to you, my people. Watu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Mtumishi kaongea hapa kwa lugha nzuri kabisa na nyororo iliyonyooka. Ni Yesu alikuwa anazungumza hapa. Lakini mimi nakwambia kuna wakati utapita kwenye nafasi mpaka unatamani mguu unyofoke hivi, uende hivi. Haleluya. Tamaa mimi hapa pananichosha. Pananichosha kwanza sioni matokeo yoyote. Haleluya. Yesu ndio yuko kwenye nafasi. Wewe yani unaposema unang'ang'ania nafasi, unamng'ang'ania Yesu, sio position. Unamng'ang'ania Yesu. Na umepewa point 10 hapo za kujitafakari. Percent ngapi za kujitafakari? Kuna watu mko makanisani miaka na miaka. Kuna watu mko mahali miaka na miaka, hamsogezi hatua hata kidogo. Uko na Yesu usogeze hatua yako ya kiroho hata chembe. Miaka na miaka. Level yako ya kiroho inashuka baada ya kupanda. Level yako ya kiroho hakuna namna yoyote ile ambayo tunaona unasogea kwenye ulimwengu wa roho. Hakuna. Chunguze. Mwambia Yesu, Yesu, uko karibu, yani uko na mimi. Level yangu ya kiroho kwa nini nashuka? Yaani mtumishi wakati anazungumza hapa ni kitu ambacho nimetoka leo wakati nanyoosha nguo niko namwambia hivi, Yesu, nimeshaanza kukusikia. Sio kwamba nilikuwa simsikii. Yaani ile connection ya karibu sana imerudi. Haleluya. Ambia okay, sasa hivi tunawasiliana vizuri. Kuna jambo ambalo ninalitaka kwako. Kwa namwambia leo mchana saa 6 Nanyosha mkono nikamwambia kuna jambo ambalo nalitamani kwako. Biblia hii imeandikwa vitu vingi na vilivyoandikwa humu ni wewe huyu. Sasa ndani mwangu nataka unipatie njaa ya kusoma neno la Mungu, na wapi nianzie, wapi? Kwa sababu nasoma leo nitaamkia Wafalme, kesho nitaamkia nitakuja Ayubu, kesho kutwa nitakuja sijui nani. Nataka unipe formula hapa hapa, kwa sababu sasa hivi tunatengeneza mahusiano mimi na wewe, tuko kwenye matengenezo ya mahusiano baina yangu mimi na wewe. Kwa wakati tunatengeneza mahusiano baina yangu mimi na wewe, kwenye hili neno hili nipe namna nianzie wapi, ili nijue namna gani ya kuweza kukusikia kwenye neno lako ipi hapa. Haleluya. Mtumishi anaanza kuzungumza hapa. Kazungumzia habari za yule baba, kitu kikanigusa za huyo mtumishi. Akaanza kuzungumza sema, anza Injili. There it is. Yesu akaniambia, chukua hilo la kwako. Hapa hapa sasa hivi. Yaani anasema, wakati anasema Yesu akamwambia yule baba kwa nyimbo. Mtumishi anaongea hapa, anza na Injili. Yesu ananiambia alizungumza na baba yule kwa nyimbo. Aya, na mimi nazungumza na wewe hapa na mtumishi wangu. Take this. Haleluya. Watu wa Mungu, sipendi maisha ya kiroho ambayo ni stagnant. Yamekaa tu pale pale. Kati ya kitu ninachokichukia maisha yangu ni no progress in my life. Sipendi. Hata wakati ninasoma, jambo nililokuwa silipendi kwenye maisha yangu ni kutokuwa na progress kwenye jambo lolote ninalolifanya. I hate that. Haleluya. Kwa chukia kukosa maendeleo kwenye mambo yako, mtu wa Mungu. Chukia. Mwambie Yesu, nipe maendeleo. Wewe ndio unasema ombeni bila kukoma. Naomba, mbona mimi omba yangu haielewekagi? Omba yangu mimi ni ya vile vile. Maisha yangu mimi ni ya vile vile. Mahusiano yangu na wewe kuna sehemu yanapwaya. Kama yanapwaya, si unifundishe, si unielekeze. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Zungumza. Mimi Yesu ameniumba kwa staili hii. Kwa usifikiri eti nikianza kuzungumza na Yesu naanza kujitafuta. Nianze kukaa hivi. Yesu. Na mbele za Bwana. Iko hivi, Yesu. Nimekuja sasa. Mbona kama maisha yangu hayaeleweki? Yaani sinaga kufeki. Any moment I'm in position ambayo nina hasira, hali yangu ni mbaya, namwambia Yesu, where are you? Where are you? Where are you? And this is me, my people. And Christ is here helping me every day. Yesu achaguliwi pa kumtafuta mtu wa Mungu. Achaguliwi. Uko katikati ya hasira, mwambie Bwana. Uko katikati ya raha, mwambie Yesu anahitaji msaada wako. Simtafute Yesu mpaka niende hekaluni mwake. We! Kuna siku utafia kabla hujafika hekaluni. Haleluya. Mtu wa Mungu anasema ikimbieni zinaa. Unaiona hii hapo inakuja. Mwambie Yesu, naomba unisaidie hizi zinaa nikimbie. Haleluya. Sasa wadhani ngoja nijitafute kwanza, ngoja niingie kwanza kwenye chumba cha maombi ili nijue jinsi ya kuikimbia zinaa. Haleluya. Unashangaa inakufuata kwenye chumba cha maombi hapo hapo. Alafu uikimbie wala nini? Unajikuta pa tayari. Kwani sisi zipo tu. Kwenye hicho chumba si unaombaga? Hauombagi. Upigagi magoti kuomba kwenye hicho chumba unachoishi. Si unapiga? Aya, zinaa ikija unaikimbia. Si ni chumba chako cha maombi? Lakini imekuja. Umeshindwa kuikimbia. Wapo hapa nazungumza nao ambao mko kwenye ndoa, inawezekana wengine mko kwenye ndoa mnachepuka. Haleluya. Hata kuna wanaotufuatilia. Uko kwenye chumba chako cha maombi, kuna muda ukifika, poshoto saya ilugudusho. Dakika chache amekuja kuna mzee, amekuja binti. Darling, chumba hicho hicho ulikuwa unanena kwa lugha mpaka mabati yanatikisika. Darling kaja. Darling kaja amekuja na mpaka mishipa ya kwako inatikisika. Ghafla unashangaa Yesu wako hayupo.
Umekaa tayari kuna kitu kimesha kubana kwenye kona, tayari umeshavuruga. Haleluya. Yesu atafutwi kwenye mazingira fulani. Yesu anatafutwa popote, popote. Unahitaji msaada wa Yesu popote. Haleluya. Maana naenda kujiuza mimi, Yesu naomba unisaidie niache kujiuza mimi. Nimechoka. Anakusikia. Haleluya. Anafanya nini? Anakusikia. Zungumza naye. Sema, ongo mpaka kwanza nijisafishe, nikae sawa. Ni jambo la msingi kuingia mbele za Bwana ukijitakasa na ukafanya mengineyo yote. Lakini when you are in a point kwamba uko kwenye danger zone, na ndio maana tunaambiwa maombi hayanaga formula. If you have Holy Spirit, kuna muda hatuanzi na toba, yani kuna muda ni fire shata. Haleluya. Nini? The Holy Ghost is in me. Ameanza na mimi kwa staili hiyo. Sasa wewe kariri kila siku mfumo wa maombi ni yale wa vile vile. Ndio maana tunakwambia jifunze kuwa karibu na Yesu kila wakati. Sasa huyu jamaa, huyu mtumishi wa Mungu aliyekuwa anatolewa mfano hapa, angekuja akajua kwamba ni Yesu ndio alikuwa anazungumza naye, yani kabla hajakaa hapa na huyu Yesu, angejua kwamba naenda kuzungumza na Yesu leo, atakuja amevaa nguo chafu. Si angejitakasa kabla hajatoka nyumbani? Angeweza kupiga hata maombi, yani shota paya, nipe hekima Bwana ya kuzungumza na wewe leo, nipe hekima yako mfalme wa amani. Oh Bwana, leo nakutana na wewe Yesu, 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 Yesu. Lakini hakujua kama atakutana na Yesu. Alijua, akaenda akakutana na mtu mwingine. Haleluya. Na yule aliyekutana naye ni mchafu. Kwa obvious kabisa, hata wazo la kusema ni tupu wakati naongea na huyu mtu, wala hata hakuwa na hilo wazo. Na ni mwanadamu, inawezekana kuna muda amewaza, inawezekana hata pale amekaa akawaza, huyu ni mtu asije kama mchawi, mpaka inawezekana akawaza. Haleluya. Lakini kilichotokea ni nini? Yesu mwenyewe amezungumza naye katika mazingira yasiyokuwa na matarajio. Haleluya. Hakuwa na akutarajia kama atakutana naye Yesu live live, akashangaa amekutana naye bila maandalizi, bila maandalizi Yesu akaonekana. Watu wa Mungu, mpende Yesu. Haleluya. Mpende Yesu. Wala hutakaa uanze kujiandaa. Huko kwenye shuka utashangaa pesha tata. Suta paraga. Huko kwenye nini? Poga dasha. Sasa ukae mpaka kwenye niende kanisani ndio pasafi, patakatifu, patakatifu. Haleluya. Patakatifu, patakatifu kwako wewe na Yesu wako hapo. Haleluya. Yes. Ndio maana muda wowote akija katika mazingira yoyote unakuwa katika spirit ya kuelewa what is going on. Na anatusaidia. Anatupa namna. Nimejifunza kitu kikubwa hapa. Haleluya. Kitu kizito mno nimejifunza siku ya leo. Ndio maana nikamwambia mtumishi, today's service, sijui tuombe tu kwa ajili yangu au mnaona vipi? Watu tumebeba madunia. Kuna muda unaomba, mnaambia tu watu ombeni kwa ajili ya Beatrice. Haleluya. Mbona mmekasirika? Mpendo wa Yesu uko wapi kuniombea mimi? Funika macho yako tumshukuru Bwana kwa neno lake zuri. Asante Bwana Yesu, Mfalme wa amani, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako Bwana. Baba, asante, asante, asante.